Mji huu ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni, tubuni. Siku za mwisho ndio hizi zilizotabiriwa na manabii na mitume. Tunaona kabisa dalili za kurudi kwa Yesu. Tunamuona kabisa Mungu akiachilia ishara mbalimbali za kuonyesha kurudi kwake, kama ambavyo tulivyosikia katika maandiko, kitabu kile cha Mathayo sura 24, Yesu alipokuwa na wanafunzi, maandiko yanasema wanafunzi wakamwendea kwa faragha, wakamuuliza, ebu Bwana, tuambie ni nini dalili ya kurudi kwako na mwisho wa dunia? Alionyesha kabisa ishara za kurudi kwake. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba dalili za kurudi kwake, dalili ya kwanza, kutatokea manabii wa uongo wengi. Leo tunakuta manabii wa uongo wamejaa, wamezagaa kila kona, wapo wanauza mafuta na chumvi, wanauza maji ya upako, wanauza shindilia za upako, vitu vingine vya ajabu hata hatujuzi kuvitamka hapa. Hiyo ishara zote Yesu alitamka, magonjwa, njaa. Leo tunaona mmomonyoko wa maadili, watu hawana hofu ya Mungu, watu wanatenda dhambi hadharani. Leo hii tunaona mpaka wazungu wameenda mbali, wametengeneza mwanamke roboti, yaani anafanana mtu copyright. Tofauti tu ni kwamba hana moyo wa nyama, lakini ni mtu. Hizo dalili zote zilitabiriwa, wapendwa. Kwa hiyo Mungu ametutuma kila kona, tumezagaa tupeleke habari njema. Malaika ameshuka kuhubiri injili ya mwisho, injili ya matengenezo, injili ya kupatanisha mwanadamu na Mungu. Unasubiri nini, mtu wa Mwiyanjale? Jamani, utubu Mwiyanjale, tubuni watu wa Mwiyanjale, Isingiro na viunga vyake. Ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Dalili za kurudi kwa Mwokozi jamani zinaonyesha. Unasubiri nini baba? Unasubiri nini mama? Mpe Kristo maisha yako. Umepata neema ya kuisikia sauti hii. Wapo mamia na maelfu ya watu wengi waliokufa siku ya jana, lakini leo hii wewe ni mzima, una afya. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako. Hataki uangamie, hataki uangamie, mtu wa Mungu. Okoka Mwiyanjale, okoka Mundeba, okoka, umpeni Kristo maisha yako. Siku zinazidi kukimbia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, tubuni, tubuni wenyeji wa mahali hapa. Yesu anawapenda. Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe je, umempa Yesu Kristo maisha yako asubuhi ya leo? Kuna watu waliamka jana wakawa na mipango mingi sana, wakasema tutaamka, tutaenda huku, tutaenda pale, lakini walipoamka tu, yani hata kabla hakuja kucha, wakashangaa wamekufa. Sasa hivi wako huko wanalia, laiti ningekuwa namsikia yule mhubiri anayetembea kila siku asubuhi mapema akituamsha, ningemsikia nisingefika mahali hapa. Lakini oh, pole, alishachelewa. Ila wewe umepewa nafasi ya kuisikia sauti hii asubuhi ya leo. Mpendwa, geuka, fanye maandalizi mapema. Unajua kila jambo hapa duniani, nimetoka kusema hapo nyuma kwamba wanadamu hapa duniani sisi ni wasafiri tu. Hapa duniani sisi ni wageni, sisi ni wapangaji. Kuna mahali tunatarajia kwenda, na ni wapi? Ni mbinguni au motoni? Ukitaka kwenda mbinguni ni sharti uokoke. Sharti ufanye nini? Uokoke. Amina. Utubu dhambi na kufanya nini? Na kumaanisha kuziacha. Kama ulikuwa unalewa, uache ulevi. Kama ulikuwa unazini, uache uzinifu. Kama ulikuwa unaiba, uache wizi na kadhalika. Huko ndiko kuokoka. Hapo ndipo utapata tiketi ya kwenda mbinguni. Vinginevyo, mpendwa, kuna hukumu inasubiri wanadamu wasiomcha Mungu. Hivyo basi, nimetuma kwako asubuhi hivi na mapema nikuamshe kwamba ufanye maandalio, maana siku zinazidi kuyoyoma Na ishara za kurudi kwa Yesu zimeshakwisha timia, kilichobaki ni kunyakuliwa tu kwa kanisa. Wapendwa, zinduka, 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 acheni blanketi la usingizi la kiroho. Yesu yuko malangoni, anakuja. Kwa hiyo nimetumwa nikuonye utubu, mtu wa Isingiro, utubu mtu wa Kaisho, utubu mtu wa Mweyanjele. Yesu yuko malangoni, anarudi. Haleluya, haleluya. Sikiapo sauti hii mpendwa, kampasie na mwingine, share, waambie kuna mtumishi hapa anaamka asubuhi na mapema. Jamani, Mungu ambariki tu, yani jamani.